Wa DOLLARS TV popote pale ulipo, leo tumeona pila biriani, pila sambusa, pila nyanya chungu pia tumeliona. Tuko na mshabiki wa Simba Sports Club hapa, tutakwenda kupiga naye stori kadha wa kadha zihusianazo na mechi ya leo ambapo Simba Sports Club walikuwa wanachuana vikali na Power Dynamo ya nchini Zambia. Bro, mambo vipi?
Poa bwana, vipi?
Kinyonge sana ndugu yangu.
Ndo mpira ndugu yangu. Yaani kilichotokea sio nilichokitegemea, ila tunashukuru ndo matokeo ya mpira.
Tuanze hapa. Wewe kwa ujumla mechi ulivyoitazama umeona nini?
Mimi nilichokiona kwenye mechi kikubwa, wachezaji leo kuna wachezaji kadhaa wanaona kama walikuwa wako sawa. Ukizungumzia kwanza Kapombe kwenye goli la kwanza, mtu anakuja anakabia macho, Kanuti naye hakuwa sawa. Ndio maana hata mpira kipindi cha pili ulivyoanza, alivyoingia Ngoma kidogo kuna vitu vilibadilika, ukaona mpira. Kwa hiyo unaona kuna wachezaji leo hawakuwa sawa, sio kama wabaya.
Turejee hapa kabla hatujaenda kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza, jinsi mlivyokuwa mnacheza, labda pengine ile dhana yenu ama imani yenu ya kuamini kwamba Power Dynamo tunakwenda kuwamaliza, hawa ni vibonde wetu, ilikuwepo kwa wachezaji pamoja na mashabiki pengine na benchi la ufundi, au labda ni mambo ya kimpira mpaka kipindi cha kwanza Simba Sports Club hamna hamna, kulikuwa hakueleweki?
Kiukweli tulivyokuwa tunaenda, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa najua mechi tunaimaliza mapema tu, mimi kama shabiki kwanza, na imani hata wachezaji wa hilo ndio kitu ambacho naona kama kilitutoa mchezoni, sababu sisi tulikuwa tunacheza mpira kwa kuamini tunawafunga wale ni wadogo, na wale wakawa wanacheza kwa kujitoa wote. Unajua Power Dynamo walikuwa wanacheza mpira wa kujitoa wote, yani wakishambulia wanakuja, wakirudi wanarudi, yani wote kwa pamoja. Kwa hiyo hicho naona ndo kama kilitukosti. Kiachana na mchezaji mmoja mmoja, vile vile si tuliona ni wakubwa. Unajua kucheza na mtu, yani Simba haikumheshimu mpinzani. Kwa hivyo kwa hujamheshimu mpinzani, naona mpira ukabadilika. Goli la kwanza lilivyoingia kipindi cha kwanza kwanza wao walicheza mpira mwingi sana. Kama uliangalia kipindi cha kwanza, yani wao walicheza mpira mwingi sana, kitu ambacho mpaka mimi mwenyewe nikashangaa. Kwa walikuwa wanajituma, wanacheza mpira, lakini ndo matokeo.
Kipindi cha pili kinaanza, Simba Sports Club kuna mabadiliko makubwa yanatokea. Unadhani mwalimu aliona nini na wapi, na hapo alipobadilisha labda vitu gani aliviona zaidi?
Kwanza katikati pale kwa Kanuti, katikati palikufa pale. Kanuti hakuwa sawa. Mzamiru alicheza lakini naona kama naye hakuwa sawa. Inawezekana labda kwa sababu ya mechi ya kimataifa ya Tanzania alocheza, labda yani hakuwa sawa. Ila alivyoingia Ngoma akabadilisha pale katikati, mpira ukawa unacheza. Hiyo kipindi cha pili ndio tukapata goli la kusawazisha, na kuna magoli kama mawili tumekosa ya wazi kabisa. Yaani Baleke pale alikuwa anafunga kabisa. Kwa hiyo yani kipindi cha pili mpira tukacheza mzuri, ila goli la pili walotufunga ni uzembe tu. Mtu baada ya kumfuata na mkabia macho, mtu kapiga shuti, alikuwa shuti sana, ila ndio hivyo, kipa naye hakuwa makini, goli likaingia.
Kwa hiyo tunaweza tukasema labda Ayubu Lakred golikipa wa Simba ambaye huenda akawa namba moja ni mbovu, au labda pengine shuti ambalo lilipigwa lilikuwa ni hatari zaidi.
Na kipa sio mbovu, kwa sababu ukiachana shuti lile kuna mashuti yalidaka hata kipindi cha kwanza. Unajua kipindi cha kwanza tulishambuliwa sana. Kuna moja ilikuwa 1 against 1 alidaka. Kwa hiyo kipa ni mzuri. Ila ile ni kawaida, yani ni changamoto za kibinadamu, hata mtu yote anaweza akafanyaje akakosea, yani ni kawaida. Mimi kipa simlaumu. Chengine labda kipa inawezekana hii ndio mechi yake ya kwanza, ule uzoefu na wale mabeki yani bado hawajaelewana, ila tunavyoendelea mimi naona taendelea tu vizuri, na uhakika wa kupita makundi sisi tunao, tutakuja hapa tutawafunga tu.
Chama anafanikiwa kutikisa nyavu mara mbili nyumbani. Kitu gani ambacho pengine umekiona kwa Chama? Ingawa kipindi cha kwanza watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba Chama mwalimu amtoe atafute mbadala wake, lakini kipindi cha pili Chama amewafurahisha. Kitu gani ambacho ulikiona kwa Chama cha kitofauti?
Chama ni mchezaji mmoja ambaye ana utulivu sana, afu ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo pale Chama naona alichokifanya kaonyesha ukubwa wake na kaonyesha mimi nipo nyumbani.
Unajua ile Chama ni timu yake ambayo alitoka na pale Zambia ni nyumbani. Kwa hiyo kaonyesha ukubwa wake. Mimi sikuona sababu ya Chama kutoka. Yaani kama ingefanyika sababu ya Chama kutoka singekuwa nzuri. Lakini sababu ya Onana niliona ni sawa, hata sababu ya Kibu ya Jose Miquissone niliona ni sawa, ila sababu ya Kibu ilichelewa kidogo. Ingewahi kidogo kuna kitu kingefanyika, sababu dakika alizoingia Miquissone kuna mpira alikuwa anaucheza, yani kuna vitu alivyoonyesha. Kwa hiyo mimi naona hivyo.
Kipindi cha pili mmeonekana kushambulia sana kwa Power Dynamo. Unadhani pale ndiyo sehemu ambayo mlishtuka kwamba sasa inabidi tucheze boli, sasa hawa Power Dynamo ni wenzetu kabisa, hawa ni wakubwa wenzetu, au labda external motivation, labda pengine kocha aliongea na wachezaji au mashabiki walishindikiza wachezaji waweze kucheza vizuri, au ndo hayo maamuzi mliona kwamba hawa Power Dynamo ni level yetu kabisa hawa?
Yaani naona kipindi cha pili wachezaji walivyokaa na kocha aliwaambia kwamba hawa, huu ni mpira, inabidi tumheshimu mpinzani, tucheze kama wakubwa wenzetu, tusicheze tena kama tunacheza na mdogo. Kwa hiyo wachezaji walivyoingia kaona sasa hapa tucheze mpira. Na ukiangalia vizuri kipindi cha pili sisi tumeshambulia sana. Hata ile goli wanapata yani kama goli ambao yani kama counter attack, kwa sababu wao walirudi nyuma. Baada ya kuchomoa goli sisi tukawa tunashambulia. Wao wakarudi nyuma ile.